Na mapambano dhidi ya watu wanaotoa dawa za kuwapa mama wajawazito ili wajifungue kwa haraka, dawa za kuharakisha uchungu. Kwa hiyo mtu pengine anaweza kuwa ana ukimwi, alafu tena unampa dawa za kuharakisha uchungu, matokeo yake placenta inapasuka mapema kabla hajafika hata hospitali, hajawa kwenye huduma sahihi, kwa sababu tu ya ujinga wetu kuendelea kuwafuata waganga hawa wa jadi, wakunga wa jadi ambao bado hawajatambua umuhimu wa kutumia hospitali. Sasa hivi tuna vituo vya afya vingi, tuna hospitali zetu ziko za kutosha, bado watu wanafanya hivyo, hasa maeneo haya ya Lipingo Lipingo. Tunaendelea kupoteza vifo vya kina mama na watoto simply kwa sababu ya uzembe wa kutoa dawa sijui za kuongeza uchungu kwa haraka, afu watu wanajifungulia nyumbani. Anafika hospitali ameshakufa tayari, ameshapasuka placenta tayari. Tutafanya kampeni na hawa wanaoendelea kufanya hivyo tutawakamata, kwa sababu hawatutendei haki wanawake wa Tanzania, hasa baada ya Mama Samia kutoa vituo vya afya kila mahali, kiasi kwamba mama sasa yuko salama kuliko kuendelea tena kumweka kwenye mazingira hatarishi. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane kama tulivyoshirikiana. Ukimwi ni tishio, lakini unadhibitika kwa kiasi chake. Kuzaa nyumbani bila utaratibu si sawa. Kunywa dawa za kuharakisha uchungu bila kujua kipimo ni cha aina gani, hilo ni tatizo kubwa sana. Niombe sana wanawake wa Nyasa wanisikie mwanamke mwenzao. Nalia nasikitika ninapoona kina mama wanafariki akiwa mlangoni hospitali, anafika tu hawezi kupewa dawa nyingine, hawezi kufanyiwa operation, kisa placenta, tumbo la uzazi lilishapasuka, mtoto ameshakufa na mama mwenyewe anaishia kufa. Hiki sio kitu ambacho kitaweza kuvumilika.